Asante sana, tunakushukuru sana. Asante sana kwa hotuba yako ambayo pia ni hotuba ya familia. Sasa nimkaribishe Spika mstaafu Pius Msekwa aweze kuongea nasi. Mheshimiwa Msekwa, karibu sana. Karibu uongee nasi. Karibu mzee wetu. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, asante sana waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mawaziri. Na mimi natambua kama walivyotangulia kusema wenzangu, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, na mimi pia natambua heshima kubwa tuliyopewa siku ya leo ya kuruhusiwa kusimama mbele yenu, mbele yako Mheshimiwa Spika na mbele yenu waheshimiwa wabunge, tukiwa ndani ya ukumbi wenyewe. Kwa sababu tunajua kwamba ni marufuku kwa mtu yeyote kuingia humu ndani kama hajaapishwa kuwa mbunge au kama sio mtumishi wa bunge. Kwa hiyo nawashukuru na kushukuru Mheshimiwa Spika na washukuru waheshimiwa wabunge kwa kutupatia kibali siku ya leo kwa azimio mlilolipitisha mapema la kutengua kanuni na kutuwezesha na sisi kuingia humu ndani ili tuweze kuwasalimia tukiwa hapa ndani. Nashukuru sana. Naomba pia nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai pamoja na afya njema ya mwili na akili iliyoniwezesha kuhudhuria na kushiriki katika tukio hili maalum la kukabidhiwa na la kihistoria. Kwa hakika pamoja na waliokusaidia, lakini kwa hakika Mheshimiwa Spika, tukio hili ni ubunifu binafsi wako, ni ubinafsi wako binafsi. Sisi wenzako tuliokutangulia hatukuwahi kufikiria jambo zuri kama hili. Ndio sababu leo linafanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya bunge letu na historia ya nchi yetu. Kwa hiyo natoa shukrani maalum kwako Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi nyingi kwa jinsi ulivyosimamia, sio tu ulivyolibuni wazo lenyewe, lakini vile vile ulivyosimamia utekelezaji wake wewe mwenyewe. Zaidi ya hayo, ninashukuru pia na kushukuru pia Mheshimiwa Spika kwa ukarimu wako uliotuwezesha mimi pamoja na mke wangu Mama Anna Abdalla kuhudhuria na kushiriki ipasavyo katika tukio hili la kihistoria. Naendelea kusema asante sana Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, umegusia jambo kwamba mimi ndio wa kwanza kulivaa joho la namna ambayo linatumika sasa bungeni. Ni kweli kabisa, kumbukumbu zako ni kweli kabisa Mheshimiwa Spika, kwamba spika mzalendo wa kwanza wa bunge letu Chifu Adam Sapi alikuwa yeye havai joho kwa namna la namna tunayoiona leo. Yeye alikuwa anatumia mavazi rasmi ya chifu wa Wahehe kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni chifu wa Wahehe. Sasa sisi wengine tusiokuwa machifu wa Wahehe tusingeweza kuvaa mavazi hayo. So ilibidi utumike utaratibu wa kutafuta joho rasmi la spika kwa kuzingatia kwamba mabunge mengine mengi duniani, hata la kwetu wakati wa ukoloni kulikuwa na joho la spika. Kwa hiyo tulichotakiwa kufanya ni kubuni joho linalolingana na mazingira ya Tanganyika huru wakati ule na baadaye Tanzania, ili tuondokane na majoho yenye mazingira ya kikoloni. Ndio tukabuni. Kilichotokea ni kwamba iliundwa kamati maalum ambayo mwenye kiongozi wake alikuwa ni Mheshimiwa marehemu Samuel Sitta, na ndio iliyo Kushirikiana na spika niliyekuwepo wakati ule ndio waliobuni joho hili. Tukafikiria tuweke mazao makuu ya Tanzania, kama ni tuko katika ile jeuri ya kutaka tuwe na joho la Kitanzania, tukaweka korosho na mengine kama unavyojua Mheshimiwa Spika. Lakini ni sahihi kabisa kumbukumbu zako kwamba joho hili historia ya joho hili imeanza na mimi, na naendelea kutoa shukrani kwamba joho ulilonikabidhi leo ndio joho original yenyewe. Nitalitunza kwa heshima kama ulivyokusudia Mheshimiwa Spika. Sasa hiyo imenipa furaha sana kwamba imeanza na mimi, historia imeanza na mimi, na sasa na wasalimia waheshimiwa wabunge nikiwa nimevaa joho original na ndio lenyewe, nimelicheki, nimeona hali ya. Kwa hiyo ili kushare furaha hiyo pamoja na wasikilizaji wangu walioko ndani na nje ya bunge, naomba sasa nitamke basi, nitoe kauli ya kulipokea. Sasa natamka rasmi Mheshimiwa Spika, tena kwa furaha na bashasha kwamba naipokea zawadi hii kwa heshima kubwa, zawadi ya joho original la Spika ambalo nilibahatika kulivaa kwa kipindi kirefu cha miaka 10, zaidi ya miaka 10, zaidi kidogo ya miaka 10 nilipokuwa katika wadhifa huo. Sasa baada ya tamko hilo Mheshimiwa Spika, sasa niendelee kutoa shukrani zangu kwa kama ilivyo adha ninapopewa fursa kubwa kama hii. Naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kunitunza vizuri katika maisha yangu ya ustaafu kwa njia ya malipo ya pensheni stahiki, nono stahiki, pamoja na mafao mengine kama yalivyoainishwa kwenye sheria ya pensheni kwa viongozi wastaafu wa kitaifa. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, baada ya shukrani hizo, naomba sasa nijitambulishe zaidi. Namshukuru Mheshimiwa Mtemi Andrew Chenge kwa kuchambua chambua uongozi wangu wa siku za nyuma, historia ya maisha yangu katika uongozi wa nchi hii, na kama alivyoeleza hivi punde. Nyongeza ndogo tu ni kwamba kama alivyosema, baada ya kustaafu nyadhifa zote za uongozi na ya mwisho kabisa ilikuwa ni makamu mwenyekiti wa ngazi ya taifa wa Chama cha Mapinduzi. Basi nilihamisha makazi ya familia yangu kwenda kwetu Ukerewe, kulingana na msemo maarufu wa Kiswahili kwamba mtu kwao, mtu kwao. Si hilo tu, na vile vile kwa kufuata nyayo za kiongozi mkuu wa nchi hii Mwalimu Julius Nyerere aliyeamua kuhamia kwao Butiama baada ya kustaafu wadhifa wa rais wa nchi hii kwa miaka mingi. Basi nikiwa huko Ukerewe, shughuli zangu kama alivyoeleza Mtemi Chenge, shughuli yangu kubwa sasa hivi ni uandishi wa vitabu na amevitaja, lakini cha hivi karibuni kabisa ambacho nadhani hakijaingia kwenye orodha ya vitabu vilivyoko katika library yako Mheshimiwa Spika, kinaitwa ni Historia ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kimechapishwa mwishoni tu mwa mwaka jana na kuingia sokoni. Kimechapishwa na Tanzania Educational Publishers, wako Bukoba hawa.
Vile vile naendelea kuandika na makala alizozitaja Mheshimiwa Chenge zinazotoka katika gazeti la Daily News kila Alhamisi. Lakini kwa kufuatia wito uliotolewa na Rais Magufuli mwishoni mwa mwaka jana alipokuwa anazindua kitabu cha Rais mstaafu wa awamu ya nne, wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, alitoa wito kwa viongozi wote waliopo madarakani hivi sasa na waliokwisha kustaafu kwamba wajitahidi kuiga mfano wa Rais mstaafu Mkapa kwa kuandika vitabu vya historia za maisha yao katika uongozi. Na mimi tayari nimeshaitika wito huo na tayari nimekwisha anza kuandika kitabu cha historia ya maisha yangu katika uongozi. Natarajia kwamba uongozi wangu katika bunge hili utachukua sehemu kubwa zaidi katika kitabu hicho, kwa sababu ninazo kumbukumbu nyingi sana kwa kipindi hicho nilichokuwa spika wa bunge hili, ambazo baadhi yake tayari nilikwisha kuziandika katika kitabu kilichotangulia kinaitwa The Story of the Tanzania Parliament, kilichapishwa mwaka 2012. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, natambua kwamba muda niliopangiwa ni dakika zisizozidi 15 za kuwasalimieni. Kwa hiyo basi, nikiwa katika hali hiyo ya furaha na bashasha kutokana na zawadi kubwa hii niliyokabidhiwa, na pia kwa lengo la kuwashirikisha furaha hiyo wenzangu, pamoja na kuchangamsha kidogo mazingira ya tukio hili, naomba nitumie fursa ya salamu zangu hizi kwa kutoa simulizi chache nyepesi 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 nyepesi, lakini zinahusu mambo ya bunge. Inawezekana kwamba baadhi ya wasikilizaji wangu watakuwa wanazisikia habari hizi kwa mara ya kwanza, na kwa hiyo zitakuwa habari mpya kwao, lakini zinazoeleza mambo ambayo labda walikuwa hawayafahamu vizuri. Itakuwa ni jambo jema ikitokea hivyo. Habari nyepesi nyepesi ya kwanza ni simulizi kuhusu chanzo cha kanuni ya bunge letu inayokutaka wewe spika na spika yeyote mwingine kila anapompa mbunge nafasi ya kuchangia bungeni au kuuliza swali, kila spika anapofanya hivyo analazimika kumtaja mheshimiwa huyo kwa majina yake, au kama mbunge ni waziri basi kwa wadhifa wake wa waziri. Tunayo kanuni hiyo. Chanzo chake ni nini? Hadithi njoo. Chanzo chake, Mheshimiwa Spika, si kingine bali ni ulemavu wa spika mmojawapo wa zamani wa Uingereza la House of Commons. Kilichotokea ni kwamba wakati fulani wa zamani kulikuwa na spika mmoja huko bunge la Uingereza aliyekuwa na tatizo la uhafifu wa kuona, uhafifu wa kuona. Wakerewe wangesema alikuwa na malienge, sijui na Kiswahili ni malienge vile vile. Basi siku moja wakati wa kikao cha bunge kinaendelea kama kawaida na kama ilivyokuwa imezoeleka katika bunge siku za nyuma, alielekeza macho yake kwa mheshimiwa mbunge aliyetaka kumpa nafasi ya kusema. Sasa kwa mshangao wake na wengine wengi waliokuwepo, wakasimama wabunge wawili kwa pamoja, wote wakidai kwamba jicho la spika liliwaona. Sasa basi, kutokana na tafrani hiyo ndipo ikatengenezwa kanuni inayomlazimisha spika amuite kwa majina yake yule mbunge anayempa nafasi ya kusema au kuuliza swali. Hiyo moja. Habari nyingine nyepesi nyepesi.
Kabla mzee hajaendelea na habari ya pili nyepesi, ikitokea mbunge ana malienge akafikiri spika anamwangalia yeye, kumbe sio yeye.
Ni simulizi.
Mheshimiwa Spika, endelea.
Nyingine ni simulizi ya kutaka kutoa ufafanuzi tu kwa nini kila mkutano wa bunge letu unaanza siku ya Jumanne. Na leo na bunge hili mkutano huu unaanza leo Jumanne. Sasa kwa nini? Maelezo yake ni kwamba kila bunge duniani kote linazo mila zake na desturi zake. Sasa miongoni mwa mila na desturi za bunge la Tanzania ni mila hiyo ya kuanza mikutano yetu yote ya bunge ikiwa siku ya Jumanne. Ndio sababu Mheshimiwa kiongozi wa shughuli za bunge anaposimama kutoa hoja ya kuahirisha mkutano wa bunge lolote lile, anataja tarehe ya mkutano utakaofuata ambayo inaangukia siku ya Jumanne. Ndio jambo hili haliko kwenye kanuni wala haliko kwenye sheria yoyote ya bunge, ni mila tu na desturi ambayo tumeamua kuiendeleza tangu ilipoanzishwa katika bunge letu, hata kabla ya uhuru, hata bunge la wakati wa ukoloni, ile ilikuwa inaitwa Legislative Council, nayo ilikuwa inaanza siku za Jumanne. Basi ni utekelezaji tu kwamba tunaendelea kufanya hivyo, si sheria, si kanuni, ni utekelezaji tu wa mila na desturi za bunge. Sasa naomba niende kwenye habari nyepesi nyingine zinazomhusu Mheshimiwa Spika. Sio spika wewe, lakini spika yoyote yule wa bunge. Habari hizo ni kwamba huyu kiongozi wa bunge anayeitwa spika huwa anakabiliwa na mizigo mizito isiyoonekana machoni pa watu, ambayo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa speaker's burden. Speaker's burdens. Kwa Kiswahili ni mizigo mizito inayomwelemea spika au kiongozi yoyote, naibu spika au mwenyekiti anapokaa kwenye kiti hicho akiongoza shughuli za bunge. Kwa muonekano wa kawaida, waheshimiwa, Mheshimiwa Spika mwenyewe akiwa ni mwenyewe yuko pale au hata kiongozi mwingine yuko, huwa wanaonekana kuwa wametulia, wametulia vilivyo na hawana wasiwasi. Lakini kumbe kwa ndani huwa kuna kitu kinachowatesa ambacho ndio hiyo mizigo inayoelemea wakati huo. Kama nilivyokwisha kugusia hivi punde, mimi mwenyewe nilibahatika kukalia kiti hicho kwa miaka zaidi ya 10. Kwa kweli ni miaka 15 ukijumlisha pamoja na ile ya miaka ya naibu spika, ya nilipokuwa naibu spika, lakini nilikuwa nakikalia kwa muda mrefu kwa sababu spika mwenyewe hali yake ya afya ilikuwa haimruhusu kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapata kama jumla ya miaka 15 hivi. Kwa hiyo ninazo kumbukumbu nzuri za mizigo hiyo, kwani imenikuta mimi mwenyewe. Nafahamu uzito wake. Sasa kwa kifupi, mizigo yenyewe tunaweza kuiita, mizigo yenyewe ni pacha. Ni pacha, yani ni miwili kwa pamoja. Sasa kulwa wa mapacha hayo, kulwa ni wajibu wa spika wa kulinda heshima ya kiti cha spika, kulinda heshima ya kiti hicho. Na Doto ni wajibu wake wa kulinda heshima ya taasisi nzima ya bunge. Tuanze na kulinda wajibu wa spika wa kulinda heshima ya kiti cha bunge. Uzito wa mzigo huu unatokana na kuzingatia kwamba spika au kiongozi yoyote mwingine anayekaa kwenye kiti hicho, ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, analazimika kusikiliza kila neno, kila neno linalosemwa na kila mbunge hapa bungeni wakati waheshimiwa wabunge wanapotoa michango yao. Lazima asikilize kila neno, na hiyo peke yake inahitaji umakini mkubwa kwa upande wake. Kwa nini analazimika kufanya hivyo? Kwa sababu kama mnavyojua vizuri waheshimiwa wabunge, Wakati mbunge mmoja anapokuwa anasema maneno yake, wakati anapokuwa anachangia maneno yake hapa bungeni, mbunge mwingine yeyote na wakati wowote anaweza akasimama ghafla kwenye kiti chake kwa kutumia ile kanuni ya kuhusu utaratibu, akahoji kwa kutumia kanuni ya kuhusu utaratibu na kutoa dukuduku lake. Na chini ya kanuni hiyo hiyo, ikitokea hivyo, ni lazima spika ampe nafasi huyo mbunge aliyesimama kuhusu utaratibu atoe dukuduku lake hilo. Sasa basi, hebu fikiria ikitokea kwamba mbunge huyo anayesimama akidai kwamba mbunge anaendelea kusema ametumia maneno yasiyokuwa ya kibunge, parliamentary language. Ikitokea akadai hivyo, sasa na spika lazima atoe uamuzi wake hapo hapo ili kusudi shughuli ziweze kuendelea. Hebu fikiria sasa kwamba spika kwa kuwa hakuwa makini, kwa kuwa hakusikia maneno hayo, atauliza hivi alisemaje? Akifanya hivyo atakuwa amejivunjia heshima yake na atakuwa amevunja vile vile heshima ya kiti chake, kwa sababu atakuwa amethibitisha na kudhihirisha wazi kwamba hakuwa makini, alikuwa amelala usingizi. Ni mzigo mkubwa. Lazima awe makini wakati wote kusikiliza kila neno linalosemwa ili mbunge akitoa hoja aweze kuitolea uamuzi. Sasa tuangalie upande wa kulinda heshima ya kiti cha spika. Hiyo ni kwamba inamlazimu spika au kiongozi yoyote anayekaa pale, inamlazimu wakati wote awe mwangalifu sana katika kutoa maamuzi yake. Katika kutoa maamuzi yake. Kwa nini? Kwani ikitokea kwamba ametoa maamuzi yasiyokubalika na maamuzi hayo yakakataliwa na yakabatilishwa na bunge lenyewe, atajikuta katika hali mbaya sana. Na hii si nadharia, kwa kweli imewahi kutokea. Imewahi kutokea mahali pengine, sio hapa kwetu, hapana. Kwa mfano, kuna mkasa wa aina hiyo ambao ulimpata spika wa zamani wa bunge la Australia. Kilitokea nini? Alijaribu kumwadhibu waziri mmojawapo wa serikali ya Australia. Kwa nini alijaribu kumwadhibu? Alimwadhibu kwa kutumia ile kanuni nyingine ya kumtaja mbunge tu. Waheshimiwa bunge mnaifahamu, ya kumtaja mbunge kwamba amekiuka, amedharau madaraka ya spika, anamtaja. Sasa waheshimiwa wabunge mnaijua hiyo kanuni. Ikisha mbunge mmoja akisha hoji hivyo kwamba aliyekuwa anasema ikitokea kwamba spika akamtaja mbunge, lazima mbunge mwingine asimame papo hapo na kutoa hoja kwamba huyo aliyetajwa asimamishwe kushiriki shughuli za bunge kwa kipindi atakachotaja katika hoja yake hii. Sasa basi, kilichotokea katika bunge la Australia ni kwamba waziri mhusika alisimama baada, walikuwa wanajadili hoja ya wizara yake wakati wa bajeti, walikuwa wanajadili hoja ya wizara yake. Sasa mbunge fulani wa upinzani waziri huyo alipokuwa anatoa majibu sasa anapohitimisha hoja yake anatoa majibu, akasema mbunge akamtaja yule wa upinzani kwamba alisema uongo, na mnajua kusema uongo haikubaliki bungeni. Waziri akasema mbunge huyo amesema uongo. Tena kwa maneno ya Kiingereza alisema a monstrous lie, a monstrous lie, yani ni uongo wa kutisha, uongo mkubwa, wakati alipokuwa anachangia hoja ya wizara yake.
Sasa kama kanuni inavyotaka, baada ya waziri kusema hivyo, mbunge mwingine wa upinzani akasimama akatoa hoja kwamba ya kumwomba spika amsimamishe waziri huyo kushiriki katika shughuli za bunge. Kwa sababu ametajwa yani alitoa hoja kwamba monstrous lie si neno la kibunge kwanza. Kwa hiyo waziri asimamishwe kushiriki shughuli za bunge, na akatajwa. Kumbe spika ameridhika na hoja hiyo. Akamwamuru waziri afute maneno yake kama ilivyo utaratibu wetu. Waziri akakataa kata kata kufuta maneno yake. Basi akamtaja kwa kanuni hiyo. Sasa mbunge mwingine wa upinzani akasimama mara moja kutaka asimamishwe, waziri asimamishwe kushiriki katika shughuli za bunge, na akataja muda gani asimamishwe. Mpaka hapo mambo yamekwenda vizuri kwa mujibu wa taratibu za bunge. Hoja imetolewa na spika ameridhika nayo, ametoa amri, waziri amekataa. Akamtaja na hoja nyingine ikatolewa ya kumsimamisha. Yote yamekwenda kwa mujibu wa kanuni. Lakini baada ya hapo ndio mambo yakamharibikia huyo spika. Yaliharibikaje? Kwa sababu spika alipowahoji sasa wabunge kwa iamue hiyo hoja, wabunge wote wa upande wa serikali wakasema no, yani wakaikataa hiyo hoja. Na kwa kuwa katika mabunge yote ya vyama vingi wa upande wa serikali ndio wengi, basi bunge likawa limekataa hoja ya kumsimamisha waziri asishiriki shughuli za bunge. Hiyo ilimsononesha sana spika, na kwa kuwa alikuwa ni mstaarabu, basi akatangaza kujiuzuru kwamba maadhali bunge halina imani naye, basi anajiuzuru. Na kweli akatoka. Uone tu uzito wa mzigo huo wa maamuzi ya spika. Lazima awe mwangalifu katika maamuzi yake. Mheshimiwa Spika, nahisi muda ulionipangia sasa unakaribia kumalizika.